Kiukweli kutoka moyoni mwangu, rais wetu yani ni moja ya zawadi ambazo Watanzania tumebarikiwa nazo kiukweli. Yani katika zawadi ambazo tunazo na tunapaswa kujivunia na kuzilinda na kumwombea Mungu kwa nguvu zetu zote ni rais wetu kwa kweli, kwa sababu rais wetu kwanza anaziishi zile tunu za taifa letu. Rais wetu kwanza, rais wetu amekuwa ni mtu ambaye anaitanguliza mbele sana lugha ya Kiswahili, rais wetu huyo. Lakini rais wetu ni mwajibikaji sana, rais wetu ni mtiifu sana, rais wetu ni mzalendo kupita kiasi, rais wetu ni mwadilifu sana, rais wetu ana upendo sana. Sijui unanielewa ninavyozungumzia hivyo vitu ambavyo rais wetu anavyo, na ni baadhi. Rais wetu ni mchapakazi sana, rais wetu ana uthubutu wa hali ya juu sana, rais wetu si muoga, ni muwazi sana. Linapokuja swala la kukueleza kwa uwazi, haangalii wala hapepesi macho. Rais wetu ni mtu ambaye haogopi kumweleza mtu yoyote kosa lake au kibaya ambacho amekifanya, hata uwe rafiki yake. Linapokuja swala la kazi, urafiki unakaa pembeni, anafanya kazi yake kwanza, alafu urafiki wenu utafuata baadaye. Kwa hiyo hii ni zawadi kubwa sana kwangu. Mimi kwa hii miaka 5 ya utawala wake nimejishuhudia nikiwa ninapanda. Kwanza kuna baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza sana. Kwanza nimejifunza kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Nimejifunza kuwa na nidhamu ya fedha. Nimejifunza natakiwa nifanye kazi kwa bidii na kazi ambazo nifuate sheria ili niweze kujipatia kipato. Kwa hiyo nimejifunza kwamba hakuna maisha ya ujanja ujanja. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ufuate sheria, ni lazima uishi kwa utaratibu ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo hakuna ujanja ujanja, kwa sababu nimeshuhudia watu walikuwa wanaishi kwa ujanja ujanja, maisha yao yako vibaya sana. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana na ninawafunza wengine, ili tufanikiwe ni lazima tuishi kwa utaratibu ambao unatakiwa. Ni lazima pia tuheshimu fedha, kwa sababu hakuna fedha ambayo haina kazi. Kwa hiyo kama una fedha za kutosha, kuliko kuzitawanya tawanya kuchezea, ni bora uwekeze na uwekeze ili baadaye ziweze kusaidia miradi yako iendelee kukua, kuliko kwenda kukaa tu unafanya anasa. Kwa hiyo nimejifunza na ninafikiri Watanzania wengi wamejifunza hilo. Hakuna anasa sasa hivi za ovyo. Kila fedha ina thamani yake. Watu wanamlaumu Mheshimiwa Rais sijui amebana fedha. Jamani, hata nyumbani kwa mfano mama au baba, una kiwanja chako unajenga nyumba. Unapokuwa unajenga kuna vitu ambavyo vitapungua nyumbani. Kama mlikuwa mmezoea kila weekend mnaenda kustarehe, lazima mtapunguza ili muweze kujenga nyumba iishe. Ukisema kwamba wakati unajenga, wakati wote unaendelea kula starehe, hauwezi kujenga. Tumpe muda rais wetu, tuone anatufikisha wapi. Hapa tu miaka 5 ameyafanya makubwa hivi. Ndani ya miaka 5 ameweza kutuonyesha kumbe inawezekana. Kumbe Tanzania kuwa na haya yote yanayoendelea inawezekana. Kumbe tunaweza tukafanya maendeleo kwa kupitia fedha zetu za ndani na ikawezekana. Kwa hiyo ni rais ambaye amethubutu, ni rais mzalendo sana. Kwa sababu wengi wanahisi kwamba sisi ili tuendelee ni lazima watu waje kutoka nje ili waje watusaidie. Kumbe sisi tuna mali ambazo zikisimamiwa vizuri, zikilindwa vizuri, zinaweza zikaendeleza nchi yetu na huduma mbalimbali zikapatikana ndani ya nchi yetu kwa kutumia fedha zetu wenyewe, kwa sababu mali tunazo, rasilimali zote tunazo. Kwa hiyo rais wetu ametuonyesha hivi. Ni rais wa kumwombea sana, ni rais ambaye tunapaswa tumzungumze kwa mazuri yake ambayo ameyafanya. So muda wote tunatengeneza mazingira ya kumlaumu. Yaani mtu anatufanyia mazuri lakini bado unatengeneza mazingira ya lawama, mazingira ya kuigaiga mambo. Mtu akimuongea vibaya, kila mtu unajua anapozungumza jambo anazungumza kwa maana yake. Mtu mwingine anaamua tu kuzungumza vitu kwa sababu kavisikia mtu fulani anazungumza kwamba rais ni mbaya na yeye anaiga humo. Tusiwe bendera fata upepo. Tuangalie mazuri. Rais amekufaa kwa upande gani? Kama hata hajakufaa wewe, lakini wewe ni Mtanzania, yanayofanyika hapa ni ya Watanzania wote, ni kwa faida ya Watanzania wote. Umeelewa? Mimi leo hii Tanzania inavyojengwa, inavyobadilika, hata kama isiponisaidia mimi, lakini najua watoto wangu watakuja kuishi kwenye Tanzania ambayo ni nzuri sana. Watakuja kupata elimu ambayo ni bora sana kwa mazingira ambayo ninayaona ya rais wetu mzalendo ambayo anayajenga, ambayo anayatengeneza. Kiukweli kabisa kwa muda mfupi sana tumeshuhudia nchi nzima iko bize. Huwezi kupita mkoa mmoja bila kukuta barabara zinatengenezwa. Huwezi kukuta, ni miradi mingi sana inaendelea. Miradi sasa tujiulize, hii miradi yote ikikamilika ni faida ya nani?
Ni faida ya Watanzania sisi, si faida ya yeye rais na familia yake tu, ni faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunaambiwa maneno na sisi tujibu jamani, sio unakaa tu kimya. Mtu anakurudisha nyuma. Haya mambo ni ya Libya. Wale Libya rais wao alijitahidi sana, kajenga nchi vizuri, kajitahidi kufanya maisha yao yamekuwa bora, alafu bado anakuja mtu anawawekea virus. Matokeo yake wanapigana wenyewe kwa wenyewe, matokeo si watishi, lakini ndio huo ukweli. Mwenyezi Mungu ametushushia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tumtunze, tumpende, tumshauri vizuri, anapokosea tumkosoe, lakini tuendelee kumwombea ili aendelee kutujengea nchi yetu. Tusije tukajikuta tunampoteza rais wetu, alafu tunajikuta baadaye tunajilaumu sisi wenyewe kwamba da, sisi tungejua. Unajua ningejua huwa inakuja baada. Sasa tusifikie kwenye hiyo hatua ya ningejua. Tuendelee kumsaidia rais wetu, kumshauri, kumuonesha sisi Watanzania tunaridhika na kazi anayoifanya. Tujitahidi, msifie unavyoweza ili azidi kupata moyo. Hata yani ukimsifia mtu anapata moyo. Kwa sababu na yeye anajiona, jamani, kumbe ninachokifanya Watanzania wenzangu wanakiunga mkono. Tusisikilize maneno ya watu ambao lengo lao ni kutugawa. Mtu anatudanganya, oh, zahanati zimejengwa za kazi gani? Hizo shule zinajengwa sijui nyingi za kazi gani? Huyo mtu ambaye anakudanganya hivyo, mtoto wake anasoma international school. Mtoto wake anasoma nje ya nchi. Watoto zao wanatibiwa nje ya nchi. Hivi ulishai kuona kati ya watu wote ambao wanamkosoa rais, watu wote ambao wanampinga rais, ulishai kutana na watoto wao kwenye foleni ya zahanati zetu za mitaani? Ushakutana nao? Ushakutana nao kwenye shule za hizi za kawaida, shule za kata? Ushakutana nao? Ushakutana nao labda hata hospitali za kawaida? Ushakutana nao wapi? Zaidi wenyewe wanapinga ili sisi tusiendelee kufanyiwa mazuri, kwa sababu wanajua wao wana uwezo wa kwenda mbali. Wao wana uwezo wa kutibiwa kokote, wao wana uwezo wa kusomesha watoto wao kokote. Wao hata masoko yao wanayokwenda ni yale masoko ya kishua, masoko ya bei kubwa, kwenye masupermarket. Sisi ambao tunaenda Ilala wapi ndio ambao tunamtaka Magufuli aendelee kutuboreshea mazingira yetu. Tuendelee kumsupport rais wetu, endelee kutuboreshea mazingira yetu, atujengee masoko makubwa mazuri kama ambao anajenga sehemu nyingine, atuboreshee mazingira. Wenyewe hao wenzetu wanapiga makelele, kazi yao ni kukosoa na kukosoa na kukosoa, hakuna jema. Ina maana nataka kuniambia miaka 5 yote Mheshimiwa Rais hajafanya mema ambayo mtu anaweza akasimama akayazungumzia? Ni mabaya tu, mabaya tu. Mimi siachi kusema. Mimi nilianza umachinga siku nyingi. Nilikuwa nauza clips zile na vijana wanauza barabarani juice. Walikuwa wanasumbuliwa sana na mgambo, walikuwa wanakamatiwa bidhaa zao, unarudi jioni mtu anakudanganya, oh, nimekamatiwa mzigo wote, kwa anarudi hana kitu. Lakini sasa hivi hakuna hiyo kitu. Mheshimiwa Rais wetu amekaa kafikiri na wasaidizi wake wakaona ipo haja ya kuwafanya watu wafanye biashara ya nani kwa uhalali na kwa amani. Yote hiyo ni mapenzi na sisi, mapenzi na Watanzania wenzake. Ametengeneza vitambulisho. Hiki kitambulisho cha mjasiriamali ni shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Unapata kitambulisho chako, unafanya biashara kokote kwa amani. Leo hivi kuna watu wanaamka asubuhi na vitambulisho vyao na biashara zao, wanafanya biashara vizuri. Jioni wanarudi nyumbani kwao na faida nzuri kabisa, wanaendesha maisha yao, familia zao zinakwenda vizuri. Yote hayo kwa sababu ya nani? Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo tusidanganywe na watu ambao wenyewe wanaweza kwenda kukodi mamall, wanaweza kwenda kukodi maduka huko ya mamilioni 2 kwa mwezi. Watudanganye sisi ili tumsahau, tusiwe na fadhila kwa rais wetu, alafu baadaye tukose mtu wa kutuletea maendeleo. Wenyewe wakipata nafasi sana sana wataendelea kujineemesha tu wenyewe. Kwa hiyo tuangalie nani ambaye anatufaa Tanzania wenzangu. Mheshimiwa Rais wetu ameshaonyesha yeye ana mapenzi na uzalendo mkubwa sana na nchi yake, ametuonyesha. Kwa hiyo nafikiri tayari tunaye mtu ambaye ametufanyia. Tuna haja gani ya kuhangaika na watu wengine ambao hawajatuonesha chochote zaidi ya maneno? Maneno matupu hayana faida yoyote ndugu zangu. Hao ni maneno. Hata mimi sasa hivi nikasimama, haya mimi Pili Ramadhani Msana nawaahidi nitawajengea kila mtaa ghorofa mbili mbili, nitawajengea, nitawawekea lami mpaka ndani. Lakini kumbe ni story tu hizo, nasema tu, ni hadithi tu, ni maneno tu. Lakini yule mtu ambaye anasema na kufanya ni mtu wa kumheshimu sana. Yaani anasema na anachokisema anakiishi.
Yaani anaahidi na anatimiza. Jamani, ni watu wachache sana. Tusidanganyane, tusidanganyane kabisa. Kina Magufuli tukiwatafuta nchi hii ni wachache sana.
Sana.
Yani kiukweli, yani tukianza kutafuta nyumba kwa nyumba, hata kwenye familia zetu kina Magufuli, yani kuwapata ni ngumu sana. Kwa sababu mtu ambaye anasema na kutimiza tumwangalie mara mbili mbili, tusije tukagawanyika, tukadanganywa. Kuna watu wanatuonea wivu, yani kuna nchi zinatamani tubadilishane nao. Yani wao wamchukue rais wetu alafu sisi watuletee marais wao. Hebu tuangalie, unajua watu wanasema nabii akubaliki kwao. Mimi sikubali hiyo kauli. Sina nafasi ya kumkubali nabii wetu, tumkubali sisi, tusikubali nchi zingine wamkubali rais wetu alafu sisi kuna baadhi ya watu watudanganye. Wanatudanganya, wamekuja na nini jamani? Hawa wanaotudanganya walikuwa kwenye serikali, wengine walikuwa kwenye vyama vya siasa, wako kwenye vyama vya siasa, wanapata mapesa, wanapata maposho, wanapata maruzuku. Jamani, wangetuonyesha mfano hata kila kijiji, kila wilaya wakafanya kitu ambacho ni cha faida ya umma. Bwana, mimi nafungua duka la dawa la umma. Mkikosa dawa huko serikalini njooni hapa mpate kwa bei nafuu sana. Hizi dawa mimi naweka hapa kwa bei nafuu. Jamani, nimefungua hili duka la vifaa vya mashuleni, mtapata hapa kwa nusu bei. Hapo tungesema kweli hata watu wanafanya. Au jamani, mimi nimeamua watoto wangu wataungana na watoto wenu kusoma katika hizo shule huko. Alafu mimi ile fedha ya kwenda kuwasomeshea watoto wangu international school nitakuwa na support madawati kila mwaka kwenye hiyo shule. Hapo tungeona kweli, lakini mnatudanganya. Mnatudanganya tumdharau rais wetu ambaye anatupenda na mapenzi ya kweli na sisi, tuje tuwafate watu ambao ni ahadi tu, hakuna ambacho hata mmeshawahi kukifanya. Tusikubali kudanganywa. Mimi binafsi sikubali kudanganywa. Asubuhi saa 11 mtanikuta kwenye kituo cha kupigia kura na kitambulisho changu. Kazi yangu ni moja tu, Magufuli na wasaidizi wake wote, kura za ndio. Tena nitaandika vema kubwa kweli kweli ili kuthibitisha kwamba ninaridhika na utendaji kazi wa rais wangu na sitakubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Yaani mimi naamini anayoyazungumza Magufuli kwa 100% kwa sababu tayari ameshatenda na alivyovitenda tumeviona. Kwa hiyo siwezi kukubali kuambiwa maneno matupu yakaniumbisha. Mimi sitaki kupewa ahadi. Mimi na miaka karibu 30 na ngapi sasa, 36. Mtu mzima wewe ndo kanipe ahadi mizanisha pewa ahadi ngapi na sijatimiziwa. Mimi nataka mtu anayefanya vitendo. Fanya vitendo tuone. Au sio jamani? Vitendo zaidi. Kwa hiyo
Wasaidizi wa Dr. John Pombe Magufuli kwa huku sasa ambako uko wewe Kigamboni, najua kuna wabunge pamoja na madiwani. Kwa upande wa hao vipi? Kigamboni najua kuna Faustin Ndugulile, nadhani ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama vingine. Kwa upande wa ubunge pamoja na udiwani kwa Kigamboni ipoje?
Unapomzungumzia Magufuli maana unazungumzia hapo ndani yake kuna watoto wake hao. Maana kuna Faustin Ndugulile daktari wetu, kuna madiwani wetu. Kwa mimi diwani wangu ni Doto Msawa. Lakini nina ofisi Tungi na diwani wangu mwingine Mafimbo na madiwani wangu wengine wote 9 kwa sababu mimi nakaa Kigamboni hapa. Kwa hiyo nitamchagua Dr. John Pombe Magufuli, nitamchagua Daktari Faustin Ndugulile, nitamchagua Doto Msawa kuwa diwani wangu kwa sababu kazi wanayoifanya inaonekana. Hivi nikueleze, umeona mimi ngozi yangu inavyong'aa? Mimi nimeanza kuogea maji ya Dawasco. Kigamboni maji ya Dawasco yameanza kutoka. Zote hizo ni juhudi za Faustin Ndugulile. Umenielewa? Zamani nilikuwa wewe hapa kwangu ungekuja umeme unakatika kila dakika, lakini sasa hizi umeme umetulia. Hata kama kuna changamoto ya umeme lakini ni kidogo sana. Umenielewa? Umepita darajani, umeona daraja lilivyo sasa hivi linavyomeremeta. Yaani kama vile si uko nchi gani pale daraja linavutia. Yaani ile barabara ya kutoka darajani kuja kuunganisha kuja feri ni barabara ambayo inavutia kweli kweli. Lakini zote hizo ni juhudi za viongozi wetu, vile vitu havijatokezea tu. Sasa hivi tuna pantoni 3. Kwa maana mtu hata kama yaani unataka kutoka wewe saa ngapi labda uende ukatembee mjini na kurudi. Ipo kule pantoni. Lakini pamoja na hayo, Faustin Ndugulile ndo mtu ambaye alipambana Kigamboni iwe wilaya. Yaani hilo tu kwanza, yaani Kigamboni kuwa wilaya ni mapambano ya mbunge wetu. Kwa sababu zamani tulikuwa tukifata huduma Temeke, na Temeke walikuwa wanatunyonya kweli kweli kwa sababu wenyewe ndio wanaonekana wanakata nyingi kule. Sisi Kigamboni ni ndogo. Lakini sasa hivi kapambana, tumekuwa na mamlaka, tuna wilaya, tuna ofisi yetu ya wilaya inaongozwa na ndugu yangu Sala Msafiri pale, anasimama kweli kweli, mwanamke shupavu. Sasa hivi na sisi wilaya yetu ipo katika moja ya wilaya ambazo zinafanya vizuri.
Tunafanya vizuri kwa mambo mengi, kielimu tunaendelea vizuri, huduma za afya tuna hospitali 3 Kigamboni, unachagua niende Kigamboni hospitali, niende sijui wapi, na bado kuna watu wana hospitali binafsi wanavutika kuja kufungua Kigamboni. Kwa hiyo Kigamboni ni sehemu salama sana, tuna fukwe nzuri salama, ingawa hakuna sehemu ambayo inakosa mapungufu, lakini ni mapungufu ya kawaida, na ninaamini serikali inaona na itayafanyia kazi yote. Na Kigamboni mimi ninakueleza itakuja kuwa ni sehemu ambayo inavutia kuliko sehemu zote kwa hapa Dar es Salaam, kwa mimi ambavyo ninaona. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuacha kuwachagua viongozi wetu. Kwa mfano mimi nitolee mfano labda diwani wetu Doto Msawa. Yaani barabara za kule mitaani, barabara jamani za kule mitaani, yaani nani tu kidogo kapitisha grade. Yaani ni diwani ambaye anawakusanya wale machinga, anawakusanya wafanyabiashara ndogo ndogo, si boda boda, bajaji. Kama unabisha pita kule waoje watakueleza. Kwa hiyo ni viongozi ambao wanajituma, wanafanya kazi na kazi inaonekana. Hatuna sababu ya kuyumba. Unapokuwa unachagua kiongozi mpya, jua unajirudisha nyuma. Umenielewa? Yaani unapochagua kiongozi mpya unajirudisha nyuma. Hata familia, ukioa mke mwingine ukamwacha mke wa zamani, jua unarudi nyuma, unaanza maisha mapya. Kuna vitu vitakavyobadilika, utaanza upya tena. Lakini kama ukiendelea na mtu wako, mke wako, mme wako, mtapanga ile mipango yenu pale mnapokuwa, yani mtamaliza mpango huu, mtaendelea na mpango huu, hamtakuwa ni watu wa kurudi nyuma. Kwa hiyo tutulie jamani, tusiwe ni watu wa kurukaruka huyu huyu huyu. Tulie na viongozi wetu ambao tayari wametuonyesha njia, ambao tayari tunaona kabisa nia yao ni nzuri, na tusidanganywe eti oh, sijui Ndugulile hajafanya nini. Huyu ambaye anakuambia amefanya ndio yeye alienda kupigania Kigamboni iwe wilaya. Ndio yeye ambaye amepigania maji yanatoka saizi Kigamboni, ni yeye ndo kapigania. Ndio yeye anapigania barabara zetu za mitaani huku ziboreshwe, ni yeye ndo anapigania. Ni hawa viongozi wetu ndio ambao wanapigania. Kwa hiyo tuache maneno. Kama wana kasoro ndogo ndogo, tutafute namna ya kuwakosoa na kuwaweka sawa, kwa sababu na wao ni binadamu, ili waweze kutufanyia kazi yetu vizuri na tuendelee kuijenga Kigamboni kwa pamoja.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.